RUWASA ijiridhishe kuwa maeneo yote ya jiji hili yanapata maji, watu wapate maji, na maji hayo ni ya kutosha. Lakini pia kilio cha wananchi huko cha gharama za maji zimepanda hovyo hovyo maeneo mbalimbali. Serikali inajenga miradi ya maji, hailengi kuwauzia wananchi, inatoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo gharama kubwa hizi zinawakwaza wananchi kupata huduma ya maji, huduma ambayo ni muhimu. Kwa hiyo Mheshimiwa wakuu wa mikoa wote nchini, mkiwakilishwa hapa na mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya, zile mamlaka zetu za maji tulizoziunda zisifanye biashara na wananchi, ila zitafute namna ya kuwezesha ukarabati mdogo mdogo wa miundombinu ya maji. Hiyo ndio ambayo wananchi wanaomba kuchangia. Kwa uchangiaji hauwezi kuwa mkubwa mpaka mtu anashindwa. Nilipokuwa Maswa, maji yamepanda kutoka shilingi 5,000 kwa mwezi mpaka shilingi 28,000. Haiwezekani. Kwa hiyo pafanyiwe mapitio tena. Niliagiza EWURA afanye mapitio na Wizara ya Maji isimamie, na kwa hiyo maji hapa jijini yapatikane mengi na kwa bei nafuu.
Kama serikali ilitoa pesa zaidi ya bilioni 6.2 kwa ajili ya kuanza kupanga basi kwenye halmashauri zetu, ambapo uliwezesha katika mpango wa halmashauri 24. Lakini mpango huu kidogo unasuasua kwa sababu ya halmashauri nyingi kutokuwa waaminifu. Tumepeleka pesa kwenye halmashauri 24, lakini ni halmashauri 4 tu mpaka sasa ambazo zimetekeleza mpango huu, kwa maana ya kuchukua fedha ile ambayo ilikuwa haina riba, ilikuwa ni pesa bila mkopo, bila riba, ambayo ni halmashauri ya jiji la Mbeya, manispaa ya Ilemela, mji ya Kahama pamoja na Bariadi. Miji mingine yote wamechukua pesa na hawajarudisha. Nadhani katika hili tutabidi kuongeza kasi katika ufuatiliaji, na nitaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na kwamba leo unazindua mpango kabambe wa Dodoma, lakini pia halmashauri ambazo serikali inachukua hatua madhubuti kuzifanya ionekane ni miji mizuri, wanapokwenda kutumia pesa bila kuzingatia masharti yaliyopewa, wanafanya pia tudorole katika kupanga miji yetu.